Shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuwa mzima, mwenye afya na unaendelea vizuri katika Bwana. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudi Mwarizo na mimi niko chini ya mpako wa mafuta ya Bwana Mchungaji Agnes D. Liza wa kanisa la Shalom Center Mburahati. Na ni heshima kubwa sana kwangu kukaribisha wewe NCG, yani New Creations Gathering. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa utukufu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Ninasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia ya kujifunza kushiriki neno hili. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu. Tunamtegemea yeye anene kwa vinywa vyetu katika kulifunua kweli yako na makusudi yako kama vile kupendezavyo wewe. Katika jina la Kristo Yesu naomba kushukuru. Amen. Amina. Basi ni wakati mwingine mwema ambao Bwana ametupatia, na siku ya leo ningependa tujifunze somo ambalo linasema kujitazama kwa mtazamo sahihi. Kujitazama kwa mtazamo sahihi. Na siku za nyuma kidogo nilikuwa nafuatilia makala fulani ambao walikuwa wanaonyesha namna gani unaweza kuutibia mwili wa mtu ambaye ameparalyze upande mmoja pasipo kutumia dawa. Kwa hiyo nikavutiwa kidogo na hiyo makala. Katika kuangalia hiyo makala, wakawa wamemchukua mgonjwa mmoja ambaye ameparalyze mkono wa kushoto. Kwa hiyo wakamfanya akae katika meza, alafu akae katika kiti, mikono akaiweka juu ya meza. Alafu akachukua kioo kikubwa ambacho kilifunika asiuone mkono, lakini kikawa pembeni yake. Alafu wakaweka upande unaoonyesha taswira huo unatazamana na mkono wa kulia. Kwa hiyo yule mtu akaambiwa achezeshe mkono wa kulia. Kwa hiyo moja kwa moja akiangalia kwenye kioo anaona ni kama taswira, yani ni kama vile mkono wake wa kushoto ndio unaochezeshwa. Kwa hiyo katika tiba hiyo, baada ya kila siku kuwa anaangalia katika kioo huku akichezesha mkono wa kulia, ubongo ukaanza kujenga picha ya kwamba mkono wake wa kushoto ni mzima. Japokuwa mkono kweli ulikuwa umeparalyze, lakini kwa sababu alikuwa anaangalia kwa kupitia taswira ya kioo, alikuwa anaona ni kama mkono wake wa kushoto ni mzima. Kwa hiyo baada ya muda mwili kama mwili ukaanza kujiponya na hatimaye akapona. Jambo hili ni jambo la kuvutia sana, ya kwamba ubongo unatoa hatima juu ya kitu ambacho imejengewa taswira fulani. Maandiko yana kitu yanaelezea kuhusu habari kama hiyo. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33. Hesabu sura ya 13 mstari wa 33, neno linasema, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Biblia hapa inatueleza ya kwamba kuna kipindi Musa alituma wapelelezi waende wakaipeleleze nchi ambao walikuwa wanaiendea baada ya kutoka Misri. Na wale wapelelezi wakaenda wakakusanya taarifa, na waliporudi kwa taifa la Israeli, walipokuwa wanatoa maelezo, walisema kule tumewaona watu wakubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba wanasema watu wa kule tuliowaona ni wakubwa kiasi kwamba sisi tukajiona kuwa kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Kwa mujibu wa maandiko haya inatuonyesha ya kwamba wale watu waliwaona sawasawa na vile walivyojiona wao wenyewe. Katika maisha sote tunakutana na changamoto. Mimi, wewe na yoyote unayemjua anakutana na changamoto. Lakini siku zote namna tunavyojiona katika kukabiliana na hizo changamoto huwa inatoa hitimisho letu, hatima yetu. Kama tunakutana na changamoto ya ugonjwa, ni changamoto ya kiuchumi, kifamilia au vyovyote, na tukawa tuna mtazamo binafsi ya kwamba licha ya ugumu wa hili jambo bado mimi nitaibuka kuwa mshindi, ninakuhakikishia mwisho wako utaibuka kuwa mshindi. Lakini kama ukijiona ya kwamba hii changamoto ni ngumu kwangu, mimi siwezi, basi hautaweza kupata ushindi katikati ya hilo jambo. Namna unavyojiona ni muhimu sana, kwa sababu hatima yako imefungamanishwa pamoja na namna unavyojiona. Neno linasema hawa wakasema tulijiona nafsi zetu kama mapanzi, na wao ndivyo walivyowaona. Unajionaje mtu wa Mungu? Jione kama shujaa na kila kitu kwako kitawezekana. Jione kama mshindi na kila kitu kwako kitawezekana. Jione kama mtu ambaye unaweza ukatatua hiyo changamoto unaokutana nao leo na kila kitu kwako kitawezekana. Kumbuka, namna unavyojiona ndivyo hatima yako itakavyokuwa. Nina shauku kubwa sana ya kusikia kutoka kwako ya kwamba baada ya somo hili kuna kitu Mungu amesema na wewe na mabadiliko yakaanza kuonekana. Haijalishi unakutana na jambo gumu kiasi gani, wewe una fursa ya kuligeuza kwa kuwa na mtazamo sahihi kuhusu wewe, na mambo yataanza kuelekea mtazamo wako. Kama umebarikiwa na jambo hili, umebarikiwa na somo hili, hebu wasiliana nami, nitumie comment fulani, wasiliana nami kwenye mitandao yangu ya kijamii, niambie kuhusu namna gani jambo hili unaona linaweza kweli likakuletea wewe ushindi katika maisha yako. Na kama una swali, tafadhali usisite kuwasiliana nami katika namba yangu ya WhatsApp ambayo pia ni namba yangu ya simu, yani 0787 52 68 65. Nitafurahi sana kuwa baraka katika maisha yako. Kumbuka, ukijiona kwa usahihi, ushindi uko upande wako. Barikiwa.